Kwa hili kwa kweli tunampongeza mama yetu Dr. Frolence Samizi kwa hili ambalo amelifanya. Kwa kweli mama ni mama na hakuna aliye kama mama mwenye mapenzi mema na familia. Hivyo sisi kama wazazi tunamuunga mkono mama yetu ili tuweze kuhamasisha hili ambalo tayari wazazi wengine unakuta mtoto amemzaa ni mlemavu, anaona ajabu.
Kwa majina naitwa Irakoze Leonidas Nzogera, nasoma darasa la sita katika shule ya msingi Nengo. Kwa maneno ninayopenda kutoa, ninamshukuru sana mbunge wetu Dr. Frolence George Samizi kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akifanya kwa muda wote huu. Sisi kama wanafunzi wa shule ya msingi Nengo tunamshukuru sana kwa alipotoa na Mungu amzidishie. Katika changamoto mbalimbali ilikuwa ni kukosa vitanda pamoja na magodoro, mabweni kubana kutokana na wanafunzi kuongezeka, na wakati ambapo mabweni haya yamejengwa tumepata unafuu wa sehemu za kulala.
Unasoma darasa la ngapi?
La sita.
Aha, sawa sawa. Haya, sawa.
Ni kazi ambayo nadhani haijawahi kutokea na sijui itawahi kutokea mbele ya safari huko kwetu, lakini najua Mungu anatupenda. Basi niwakaribishe wageni wote ambao umetufikia, lakini pia na wenyeji pia tuendelee kuwa wenyeji. Karibuni sana. Basi napenda nimshukuru mama yetu, Mama Frolence, mbunge wetu, tunakupenda na vile na sisi tunatupenda sana.
Nawapenda sana.
Amina. Basi mama, tunapenda tukushukuru kwa sababu ya zawadi ulizoletea watoto hao wenye mahitaji maalum. Ulituletea magodoro 50 ya Dodoma, hata ameandika magodoro ya Dodoma asili. Kwa kweli magodoro ambayo ni magumu, watoto wanalala kabisa na usingizi mzuri. Lakini pia ulituletea vitanda 55 ambavyo vinatumika pia. Lakini niombe tu kwamba mama, pamoja na kwamba ulifanya mazuri, mazuri pia huwa yanaongezwa vizuri. Tunaomba kama uwezekano utakuwepo tuongezee magodoro mengine.
Kwa Lameck Mabuye, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Biturana. Kipekee napenda kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge, kazi kubwa anayoifanya na hasa kata hii ya Biturana. Kiukweli ana moyo wa upendo, hasa wa kupenda wananchi wanaoishi hii kata ya Biturana. Miezi miwili tuliyopita, matukio kama haya ameyafanya. Amekabidhi vitu mbalimbali kwenye mashule yetu ya shule ya msingi. Shule ya msingi Kanyinya amekabidhi mamilioni ya hela, amekabidhi mabati, amekabidhi masimenti. Shule ya msingi Nyampengere Biturana.
Ana kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa neema na kibali ya kuweza kufika hapa kuonana na nyie leo. Lakini kipekee ninamshukuru na kumpongeza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kufanya kazi kubwa sana katika jimbo letu la Muhambwe. Kama ambavyo Mheshimiwa Diwani amekwisha sema, sina sababu ya kuyarejea, lakini naomba niwaambie watoto, lakini walimu na wananchi, kwa kweli tumepata miradi mingi sana katika jimbo letu na kipekee miradi ya elimu. Nyote mnakumbuka kwamba jimbo letu la Muhambwe lilikuwa lina kata 5 hazina sekondari. Lakini naomba niwahakikishie miaka miwili ya kishindo ya Dr. Samia, ili jimbo limepokea takribani bilioni 22 za miradi ya maendeleo. Kwa hiyo ile habari ya kusema kwamba kuna kata haina sekondari tumeishamaliza. Kata zote 5 ambazo zilikuwa hazina sekondari zimeshapata sekondari. Na akaongeza nyongeza ya 6. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kuongeza sekondari ya pili katika kata kubwa, na tumeanza na kule Rugongwe, tumesha jenga sekondari ya pili ya kata. Lakini mnakumbuka ni hivi karibuni tu tumepata pesa milioni 600 kwa ajili ya shule yetu ya Mkugwa. Sio tena majumba ya wakimbizi. Tumejenga mabweni, madarasa. Kwa hiyo watoto pale watapata mabweni na sehemu ya kulala vizuri. Lakini katika jimbo letu tumepokea tena pesa bilioni 3 kwa ajili ya kujenga chuo, na kinajengwa hapa katika kata yetu ya Bitulana Mji Mwema. Chuo cha nursing cha bilioni 3 pale Kungalu ni Nengo. Kwa hiyo jamani, Tuko vizuri, lakini tumepokea pesa, tunajenga chuo cha VETA. Chuo kinajengwa pale njia panda ya Kichananga. Kwa hiyo kuhusu elimu, ndugu zanguni, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tunasema ameupiga mwingi. Ndugu zangu, wanangu, mmeona fursa hizo zinakuja, vyuo vinakuja katika jimbo letu. Naomba niwaombe msome kwa bidii, kwa sababu sasa ukitaka VETA chuo kiko katika jimbo letu, ukitaka kuwa nesi chuo kiko katika jimbo letu, lakini ukitaka kuwa daktari msaidizi tumefungua chuo cha halmashauri cha waganga wasaidizi kiko pale katika majengo yaliyokuwa ya IOM.
Na juzi wakati nimekuja hapa shuleni, wakati ni mgeni rasmi, kuna changamoto ambazo walitoa. Kwanza walipongeza serikali, lakini wakatoa changamoto kwamba pe maendeleo hapo changamoto. Hii shule ni shule kubwa, ina watoto wengi wale maalum, wale wahitaji. Na nafikiri juu nilipiga simu alikuwa mgeni rasmi, ombi kubwa kubwa la kwanza basi uende kwa wadau kuwaombea gari ambayo muda wote akiwa mtu anaumwa au anatia kwenda halmashauri gari liwepo. Na imani wewe ukiwa mbunge mahiri, na najua hili jambo ulichukue.
Kwa kweli changamoto haziwezi kuisha kwa sababu vitanda vyenyewe 55 ni deka, kwa hiyo itajika magodoro 110. Tumempangia tena kumpatia mwaka huu mwezi wa 12 mtapokea tena magodoro mengine 50.
Begwa mbunge begwa.
Lakini nimepokea hilo swala la gari. Naomba nichukue nafasi hii kuwaomba wadau wote nchi nzima wenye mapenzi mema na watoto wetu wenye mahitaji maalum watusaidie. Tutaanzisha mchango kwa ajili ya gari la shule hii ili watoto waweze kusaidiwa. Tunafahamu watoto wenye mahitaji maalum wana mahitaji ya kwenda hospitali, lakini wana mahitaji mbalimbali hata wanapotakiwa kutoka, manake haimaanishi kuwa umu wakae muda wote. Ndugu zangu, naomba nichukue nafasi hii kuwaomba wazazi wote walioko hapa Biturana, lakini walioko katika jimbo la Muhambwe na nchi nzima. Serikali imeweka miundombinu mizuri kwa ajili ya watoto wetu hawa wenye mahitaji maalum. Naomba niwaombe wazazi wote, kwanza kabisa watoto hawa tusiwafiche majumbani. Naomba tuwalete ili wafundishwe. Hakuna mtoto asiyeweza kabisa. Pamoja na mapungufu yake atafundishwa jinsi ya kuweza kujitegemea, atafundishwa, atasoma vizuri. Serikali imeanza, mnaona inavyowapa kipaumbele kwenye kila nafasi, kwenye uongozi wa juu, kwenye uteuzi. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anajali watu wenye mahitaji maalum. Nafasi za kibunge, mawaziri, makatibu wakuu, anaweka nafasi kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum wanaowakilishi katika bunge letu.